Singida vijijini oye! Mabaraza oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi leo nitakuwa very brief. Nitakuwa naongea kwa kifupi lakini napita mle mle. Jambo la kwanza kabisa, na hili linatoka ndani ya moyo wangu, ndani kabisa ya moyo wangu, ngwanya mwajefie. Shida ya lugha zetu ni kwamba hazina maneno ya kutosha kuelezea hisia, yani ule uhalisia wa jinsi moyo wa mtu unavyojisikia. Iwe wandira mundu wafe waoke, wafe wa mayage nkhanda, ha? Wachinji wani nkokola ujanya wajifya kono. Sasa hii nafasi mimi sitaichezea, sitaitumia vibaya. Na nasema tena, naomba niwaambie, hii nafasi, huu bunge huu sio wa Ighondo, huu ni wa kwetu sote. Mimi nasema sisi ndio tumeshinda, twendeni tukashirikiane, tulete mabadiliko kwenye hii wilaya. Tumechelewa mno, mateso ni mengi mle. Ukirudi hivi, ukienda huku, ukienda kule, mateso ni mengi kweli kweli. Idaraja lafo mugonga burla ndio ndoro. Ngwe mambo ndio jefa. Tumeshaanza kazi Mheshimiwa Mwenyekiti.
Amina.
Na tumeweka kipaumbele kwenye miundombinu ya barabara kwa sababu iliharibika kweli kweli. Sasa hivi ukienda no kila uje na Irajoko kuna kazi inafanyika, ni uje no Ngimo. Kuna kazi inafanyika kwenye zile barabara. Omusisi ni uje no Misinko kuna kazi inafanyika kwenye godole hapo Gigori. Ukinyero rungo ile ndo begenda bele akikuna hangaika na ibara rungo begenda bele. Hawapati kazi. Sasa tunataka tuhakikishe jimbo letu kwanza miundombinu ya barabara ni mizuri, kwenye afya tuhakikishe nako tunanyoosha mambo na watu wanywe maji mazuri, maji safi na salama. Ukirudi hivi magharibi ukaenda mashariki, hali ni mbaya. Sasa naomba ndugu zangu, kwa sababu ni muda ni mchache na kuna wenzangu wanaenda mbali wengine, kwenye eneo la Asante, mi naomba mridhike kwamba Ighondo ametushukuru. Kwa kweli nawashukuru sana ndugu zangu kwa dhati. Kila mtu kwa nafasi yake, kila mtu kwa nafasi yake. Ninamshukuru kweli kweli kwa juhudi alizozifanya mpaka leo tuko hapa. Tumepata madiwani wa CCM, kura nyingi za rais, kura nyingi za Ighondo. Tonigo venjiwa Rungwe. Ni kazi. Naomba ushirikiano. La pili, naomba ushirikiano. Mimi ushirikiano ni maximum, yani hauna masharti. Tena nenengika hapo kwa nyaluga hapo. Abunge ngiri na yojo manka. Nene hapo haya ndinje popote. Ukinikosa kwenye simu karibu nyumbani kurere. Kusanye. Kuna shida gani? Vijana wengi kama hawa wanahitaji na wao washughulike wafanye kitu. Nilikuwa nahangaika nataka tujenge chuo cha VETA ndani ya wilaya hii hapa hii. Naomba ushirikiano wenu ndugu zangu. Naomba tushirikiane. Mawazo kama tuliyoyazungumza hapa ni mawazo mazuri.